Mawakili wa Bwana tunazitangaza siri za Mungu, lakini hatutoki, hatutoki. Ni kwa sababu ya kujikinai. Ulaodikia umetumaliza. Juma la uwakili tumezoea, hakuna jipya. Mtu yuko nyumbani tu, hana chochote anachofanya nyumbani. Hapo ndipo ambapo tunapochengana na mibaraka. Kwa anaposema Mungu akawabarikia, aliwapa uwezo na akawaambia vile vitu vitano: zaeni, muongezeke, mkaijaze dunia, mkaitiishe na kuitawala. Ndio vitu tulivyohangaika navyo wiki hii. Zaeni, muongezeke, mkaijaze dunia, muitiishe hiyo dunia. Mkishaijaza muitiishe na kuitawala. Anaposema zaeni, si tulijua ni kwenda kuzaa watoto tu, lakini hana maana ya kuzaa watoto. Maana yake ni kuzalisha katika dimension zote za maisha. Na kadiri unavyosonga mbele unagundua kwamba si swala tu la watoto. Swala la watoto ni sehemu katika wajibu mkubwa wa wakili aliyopewa. Na ile siku ya kwanza tukaangalia sasa katika ile Zaburi ambayo tuliangalia vitu vinne vya msingi ambavyo vinaweza vikatusaidia katika siku ya kwanza. Na vitu hivyo kwenye ile Zaburi tuligundua ni mahusiano yako na Mungu wa mbinguni. Yakikaa vibaya hauwezi ukafanikiwa. Na kiukweli, ili uwe na mahusiano mazuri na baba yako ni kumsikiliza baba yako, kwa sababu yeye amekutangulia, anajua kila kitu. Lakini baba yako anapokuambia fanya kitu fulani au usiende hapo pana hatari, wewe ukajipeleka, matokeo yake utapoteza. Na ni huyu huyu baba wa mbinguni ambaye kwa sababu ya swala la uwakili alitoa maagizo akasema tutoe zaka na sadaka. Na jana nimepiga sana kelele nikasema kanisa linaendeshwa kwa fedha na fedha hizo ni zaka na sadaka. Nilisema hapo mahusiano yako na Mungu, lakini nikasema sehemu ya pili, mahusiano yako na mke wako. Ikiwa wiki hii yote umehudhuria hapa lakini bado hupatani na mke wako pale nyumbani, ujue hili somo halijakusaidia, kwa sababu wewe ni msimamizi, na usimamizi wa kwanza uliopewa ni kuishi na mke wako kwa akili. Na wewe mama, zoezi ulilopewa kubwa ni kumtii mume wako, na baba kumpenda mume, kumpenda mke. Kwa hiyo ikiwa huko mwanzoni hujaweza, hutaweza kuja kutiisha wala kumiliki, kwa sababu tayari pale nyumbani kwenye ndoa yako kuna mgogoro. Tukaama hapo tukasema pia kwa watoto, katika ile Zaburi tuliyoisoma, watoto wetu lazima tuwafundishe wamjue Mungu, tusije tukadaiwa uzembe wa kutowahudumia watoto wetu. Umeshamzaa, anahitaji elimu ya kiroho, anahitaji elimu ya kidunia, umpe elimu ili aweze kufurahia hapo kama ndugu zake. Kama unaona una uwezo wa kumpeleka shule sekondari mpaka afike chuo kikuu kwa uwezo wa akili yake, ni bora uache kuzaa. Yaani ukishaona unazaa watoto ambao wanaishia njiani, acha kuzaa. Hauna sifa ya kuzaa. Nenda kwa dada Esther hapo akupige pini. Wanafunga. Hiyo iko sawa. Yaani tunaongea ukweli kabisa. Na kesho mkiwa wengi hapa nitawasomea hilo fungu. Anasema ni bora ungebaki mgumba kuliko kuleta kiumbe hapa duniani ambacho huwezi ukakisimamia. Kikilaumu tu kwamba sikutendewa haki, na Mungu akaona ni kweli hukutenda haki, wewe umeisha. Kwa sababu unapoulizwa ni wapi ile kundi nililokupa ni pamoja na watoto. Na tukaama hapo tukasema sehemu nyingine ni swala la kanisa. Tuna wajibu hapa kanisani, tuna michango. Usifikiri tu kwamba hilo boksi la zaka na sadaka kuna wataalamu fulani wanaoliendea wengine hawalitaki. Hapana. Usifikiri kwamba unaposikia kuna mchango unafanyika hapa ukainama chini ndio dawa. Hiyo ibada yako ya siku itakuwa bure, kwa sababu ibada ni kutoa. Wewe ni pesa tu, tunakuomba noti nyekundu ya Msimbazi na kushinda.
Lakini Yesu alimwaga damu, alitoa, akafa kwa kutoa. Kwa hiyo sehemu ya tatu, hakikisha kanisa lako limekaa sawa. Na sehemu ya nne, jamii, uko kazini, uko shambani, uko kwenye biashara, dunia ione uwakili wako. Hata kama unaitwa mwizi, dunia iseme huyu amesingiziwa. Kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo umesimama kama wakili, wewe na Mungu tiki, wewe na mke wako tiki, wewe na watoto wako tiki, wewe na kanisa lako tiki, wewe na ulimwengu tiki. Subiri tu kwenda mbinguni, hauna kazi nyingine. Katika yale mambo matano tuligusia hilo kwanza, hayo manne ya kwanza, yani hilo la kwanza lina A B C D, hayo manne nimewapa. Lakini pia tukaendelea tukajua kabisa anaposema zaeni muonge, zaeni tu, ile neno akawabarikia akasema zaeni, maana yake ni kuzalisha katika uinjilisti, kuzalisha katika kuzaa watoto kibiolojia, kuzalisha katika ujenzi wa nyumba za kanisa, kuzalisha katika maendeleo yako. Kwa hiyo unapoendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa, maisha yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni, sio watoto tu, ni sehemu, watoto ni sehemu. Zaeni. Ukikaa hapo nyumbani unasema ngoja niongeze kajitu fulani hapo, unaongeza, tunasema tayari kuna kilichofanyika. Sasa kuzaa kunaenda na kuongezeka, na leo kuna mawili tumesema. Bwana akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Ukishazaa si unaongezeka? Bwana Yesu asifiwe. Ha? Ukizalisha shamba la pili si umeongezeka? Ukizalisha kanisa si umeongezeka? Ukizalisha washiriki si umeongezeka? Ukizaa watoto si umeongezeka? Kwa hiyo vinategemeana. Yule ambaye hazai hawezi kuongezeka. Yule anayezaa anafanya nini? Na akishaongezeka anakwenda kujaza nchi. Leo tuna terminology inayosema kujaza nchi na kuitiisha. Haleluya. Kujaza nchi na kufanya nini? Ndio somo letu la siku ya leo. Wapendwa watakatifu wa Bwana wa kanisa la Orkesmet, katika jioni ya leo tunapokwenda kuangalia hivi vitu viwili nilivyovisema. Cha kwanza ni kujaza nchi na kuongezeka. Hapo ndiko leo tumejikita. Kesho tunaenda kushughulika na kutawala. Kesho tunazungumzia utawala. Lakini hauwezi ukatawala kama hujazaa, kwa sababu utatawala nini ambacho huna? Uko tu kama yule jamaa wa talanta moja. Hauwezi, utakuwa mtawala. Na ukizaa lazima utaongezeka, na ukishaongezeka lazima utajaza nini? Ukishaijaza hiyo nchi lazima ulivyovijaza vikutii. Haleluya. Vile ulivyovijaza vifanye nini? Kwa sababu una mamlaka. Umeleta watoto duniani, watoto wakikuoverpower umeisha, lazima wakutii. Si tunaelewana vizuri hapo? Hivyo vitu vikishakutii ndipo unaambiwa wewe ni mkuu, umevitawala. Sasa jana, kwa wale ambao hamkuwepo jana, tumekuwa na mambo ya Walawi. Naomba mfungue mambo ya Walawi. Tunapozungumzia swala la kuongezeka, kuna sifa ambazo ili tuweze kuongezeka lazima tuwe na hizo sifa. Jana tumejifunza hizo sifa kutoka katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi. Nenda katika ile sura ya 26, nenda katika fungu la 3. Sifa hizo, sifa huna, huwezi kuongezeka.
Lakini ukiwa na hizo sifa utaongezeka, na ukishaongezeka kujaza nchi ni lazima. Aha. Hebu tusomee fungu la 3:26, dada Esther.
Amri zangu
Kama mkienda katika amri
na kuyashika maagizo yangu
na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya,
na kuyafanya, ndipo nitakapozinyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
ndipo nitakapozinyesha mvua zenu kwa nyakati zake.
Na nchi itazaa maongeo yake,
Ishia hapo. Bwana ana vitu vitatu. Kama mkienda katika amri, ni wataalamu kweli wa kusoma maandiko wa Laodikia, tunaongoza na kweli tunajua kuyachambua na tunayaelewa, lakini shida kuna tofauti ya kuelewa na kwenda kama maandiko yanavyotaka. Mtu mmoja alisema, mbona mnachambua maandiko vizuri na hamuendani nayo? Hicho ndio kiama kilichopo duniani. Anasema kama mkienda katika njia zangu alafu mkashika maagizo na kuyafanya. Unajua unaweza uende katika hizo njia ushike maagizo lakini usiyafanye. Anasema ndipo nitakaponyesha mvua. Anaposema mvua, unaweza ukadhani tu ni mvua zinazoshuka kwa ajili ya mazao, lakini ni mvua ya baraka ofisini kwako, ni mvua ya baraka katika biashara yako, ni mvua ya baraka katika jamii unayoishi, ni mvua ya baraka katika majengo unayojenga. Hivyo Mungu atakuzidishia na kukuongeza katika hayo mambo kama utaweza kwenda katika amri zake. Nchi itazaa maongeo yake
na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
na miti ya mashambani itazaa matunda. Kuvuna nafaka kwenu
Kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu,
kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu.
Na kuvuna zabibu
Zabibu zinakuja, matunda yanaiva, zinaunganisha mpaka tena wakati wa kupanda nafaka, hata ukiishia hapo. Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka.
Siku nyingi.
Ni siku nyingi.
Tena hayo ya zamani mtayatoa,
Tena kwa kuwa yamekuja mapya, yale ya zamani tunayatoa na kugawia watu ili tuweke mapya.
ili myaweke yaliyo mapya.
Sasa nikuulize Mangare, we bado unakula mahindi yako ndani au unaenda sokoni kununua? Kwa ufupi kabisa, naomba niingie katika somo la leo. Kwa ufupi kabisa. Katika somo la leo tunaangalia vipengele viwili tu, na vipengele viwili tunavyoviangalia ni kipengele kinachosema mkaijaze nchi. Ule ufunguo wa kwanza tuliojifunza katika siku ya kwanza uliokuwa unasema Bwana akawaambia zaeni, ile ni terminology ya kikulima, agricultural terminology, ambayo ukisoma tu kwa Kiswahili inasema zaeni, lakini ukienda kwenye lugha zake za asili anasema be fruitful. Maana yake ni nini? Ni kuzaa matunda. Matunda kibiolojia, matunda kiinjilisti. Ndio maana Yesu anasema mimi nimewachagua ninyi ili mwende kuzaa matunda na matunda yenu yapate kudumu. Yesu alikuwa akiwaambia wale wanafunzi, hakuwa anawaambia waende wakaoe wanawake na kuzaa watoto. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 na 15 na 16, amezungumza habari ya mzabibu. Na hivyo Yesu anasema mimi nimewachagua ninyi ili mwende mkazae matunda na matunda yale yapate kudumu. Neno la pili, zaeni mkaongezeke. Neno mkaongezeke ni neno la kihasibu. Na nikasema mhasibu kazi yake tayari kitu kikishazaliwa anakiweka kwenye mahesabu.
Na kuanza kuangalia imeongezeka au haijaongezeka. Ndio maana wale watumwa watatu walitumwa wakapewa talanta waende wakazalishe, na walipoenda kuzalisha wale wawili wakafanya vizuri, yule mmoja akawa mzembe. Wakati mwenye mali, mmiliki ambaye ni Mungu, alipokuja kuuliza kile kilichofanyika, wale wanaleta nyongeza kwamba ulinipa mbili, nimeleta nne, vema mtumwa mwema. Ulinipa tano, nimeleta 10, vema mtumwa mwema. Huyo akasema wewe, ile ya kwako niliizika. Akamwambia mtupe nje huko ambako kuna kilio na kusaga meno. Sasa nataka nikuulize, je, umeongezeka? Mwaka jana umeongezeka? Kiafya umeongezeka? Ndio maana tulijifunza habari za afya. Je, kibiashara umeongezeka? Kule kazini kwako, je, kuna namna umefanya mpaka unatunukiwa? Hata ile heshima tu, hata kama usipopewa cheti wala nini, lakini watu wanakuheshimu. Ni terminology ya kiasibu na vinaenda daraja kwa daraja. Unazalisha, unaongezeka, alafu unaenda unajaza nchi. Kwenye kuijaza nchi, kujaza kwa namna ya kuristo. Umefanya nini? Umekula gunia moja la mahindi, lakini tunategemea kwa kuwa umekula hilo gunia moja la mahindi, ulirudishe lile gunia moja mahali pake, alafu pia uongeze ili kuwe na nyongeza inayoweza kujazia pale ambapo umepunguza, na mwendelezo wa matumizi unapoendelea kuwe na kitu cha ziada. Kwa hiyo lazima unapoishi uweze kuijaza dunia, vinginevyo kama mwaka huu umezalisha gunia moja ukalila, mwaka kesho tena ukazalisha gunia moja ukalila, utakuwa wewe ni wa kuzalisha gunia moja unakula, gunia moja unakula, na hautaweza kuijaza nchi. Lakini tunategemea kwamba hatua ulio nayo leo, kesho upige kubwa zaidi. Na ndio maana nasema neno kuijaza nchi inaweza ikawa restock, replace, restore, kurejesha kile tulichokipata kupitia kuzaa na kuongezeka. Lazima kitunzwe na kulindwa ili kiongezeke na kujaza maeneo yaliyo wazi maishani. Tunza ulichopata na rejesha ulichotumia. Bwana Yesu asifiwe. Uwe una focus kwamba katika swala zima la matumizi yako, tunza ulichokipata, rejesha ulichotumia. Kwa hiyo focus mbele, usifocus pale pale ambapo unazunguka. Kama kila mwaka unapiga mark time hapa, angalia namna ya kwenda mbele zaidi. Na hiyo pia iko katika nyanja zote. Neno kutiisha, ndio ninasema subdue, ni dhana ya kijeshi. Haya, tuanze. Umezaa watoto na hawa watoto umeongeza familia, lazima uanze kufikiria kuongeza jengo lingine, kwa sababu sasa hutaweza kukarimu wageni kwa sababu tayari watoto washajaza. Hiyo sasa ongezeko linakupeleka kuongeza wengine, lakini unapofanya hivyo, hao watoto uliowazaa wanapaswa wakutii. Haya, umeenda kununua shamba, mzee wa kanisa. Hilo shamba halikai hapo tu, likikapo bila kuzalisha ni makosa. Lazima ulitiishe hilo shamba litoe unachotaka. Umenunua shamba na unaliambia wewe shamba, nataka vitunguu vitoke, nataka maharage yatoke, nataka mchicha utoke. Ndio maana ya kulitiisha, sio likuotee sangari uliache. Hii ndio kitu ambacho kila kitu ambacho kiko maishani mwako Lazima kiongezeke. Haleluya! Na kikishaongezeka, kile ambacho umekusudia kifanyike kitokezee. Ndio maana ya kutiisha, kwamba hali ya Simanjiro ni kame, unasema natafuta pesa, nitachimba maji, nikishachimba maji nitaanza umwagiliaji. Nimetiisha. Hiyo ndio ile niliwaambia kule Geita, wamekaa na ule mgodi wa dhahabu miaka nenda miaka rudi. Walipokuja wale Ashanti Gold Mine, baadaye wakaja Geita Gold Mine, walipoanza kuja na vifaa vyao wakachimba na dhahabu ikawa inatoka. Hauwezi amini, mimi nilikuwa niko pale Geita, ndege ilikuwa inashuka pale inabeba dhahabu inatembea. Wenye uwezo wa kutiisha wamekuja. Kutiisha anasema ni military terminology, na hii ni neno la kijeshi. Sisi ni wapambanaji. Wanajeshi siku zote wanapambana. Huwezi ukatiisha kama wewe sio mpambanaji. Utabaki tu kusema hali ni ngumu, hali ni ngumu. Lakini hali ni ngumu, unaona wenzako wanaweka stock ya magunia 100 store, na ana masikio kama ya kwako, ana kichwa kama cha kwako, ana mikono kama ya kwako. Huwezi ukatiisha kitu bila mapambano. Ndio maana nimesema hata ardhi kutolee kitunguu ni mapambano, hata ardhi kutolee nyanya ni mapambano, lakini lazima utiishe. Hata hao tembo wanaosumbua unatafuta, watu wanatafuta namna ya kuwatiisha na kuwaogofya wakimbie, kwa sababu ukishatiisha akakimbia. Ndio maana wanatafuta vuvuzela ili kuwadhibiti wasije wakaharibu. Na jana tulisoma kwenye ile Walawi 26, naomba ukienda nyumbani uisome vizuri. Walisema kwamba hata wanyama waharibifu hawataharibu kitu chako. Kwa hiyo kwenye neno kutiisha hapa hatuhitaji watu wavivu. Ni kweli tumezaa, ni kweli tumeongezeka, lakini katika kuongezeka kwetu tumeijaza nchi, lakini hivyo vitu vilivyojaa lazima vitiishwe. Nimetoa namba moja, watoto wako lazima wakutii. Nikasema namba mbili, hata kama ni shamba lazima likutii. Unacho plani kitoke katika hilo shamba lazima kitoke, lakini hakiwezi kutoka pamoja na kwamba umevijaza. Unaweza ukavijaza vikawa useless kwako, havina kazi, lakini unaweza ukavijaza vikafanya kazi. Ni pale utakaposimama kama mpambanaji ili kutiisha kila hofu inayokuja maishani mwako, kuitiisha. Zile za kiroho unakemea, zile za kutoka jasho unatoka jasho mpaka kieleweke. Na ndio maana anasema neno hili kutiisha linasimama badala ya wapambanaji. Tumeumbwa kupambana. Tiisha ardhi, tiisha wanyama, weka chini ya ulinzi, overcome. Umeumbwa katika ulimwengu wa kupambana. Maombi yasichukue nafasi ya wajibu. Eti umelala ndani unaomba, unamwambia Mungu nisaidie mwaka huu nipate mashamba. Dada Esther, yatakuja? Eh? Yatoka wapi? Mpaka upambane, ubani balance, uangalie pesa yako ikoje, ninafanya nini na nini ili maisha yaweze kwenda. Lazima mapambano. Ndio maana anasema kutiisha. Na ukiendelea mbele anasema hatujaumbwa tuombe kila kitu kitokee, bali fanyia kazi vitu ili vitokee. Kutiisha maana yake ni kushinda, na huwezi kushinda hadi pale utakapoingia vitani. Haleluya! Hiyo ni vita. Sasa natamani mwaka kesho tupambane. Acha kusema mambo ni magumu, acha kusema hela haipo. Hela haipo wakati unaona wenzako wanaongeza matrekta, wenyewe hela wanatoa wapi? Acha kusema hivyo vitu, fikiria mara mbili ili tuweze kutoka. Hebu nikwambie, hata ili jengo tunalojenga hili kubwa kabisa la ghorofa ambalo tumekusudia kulijenga ni vita. Usifikiri ni ile ni vita. Hata wakati tuko tunasuguana hapa ni vita, na lazima kitokezee, kwa sababu Mungu wetu hawezi Mungu wetu sio duni namna ile. Tukishamtanguliza na kufanya vile vitu vinakaa sawa. Hatujaumbwa ili tupige magoti na kuomba kila kitu kitokee. Kuna vitu vilivyo ndani ya uwezo wetu, tukipambana vinatokezea, na kuna vile vitu ambavyo viko nje ya uwezo, hivyo tunamwachia Mungu, lakini vilivyoko ndani ya uwezo wetu tunapambana. Mfano, hivi kweli ukapewa nguzo, mkaambiwa hii nguzo tunawapa watu wanne, mwaka huu tu tunataka, mfano tumemaliza ile jana, tunaambia tunawapa hii nguzo tu watu hata kama ni watu wanne, tunataka hii nguzo ipate milioni 4. Ukiweka goli si inatokezea? Haiwezi ikaacha kutokezea. Mbona vya kwetu vinawezekana? Mbona saa nyingine tunasomesha watoto shuleni mpaka tunatoa milioni 2 kumjengea Mungu mnara, tunashindwa? Hapana, ni vita. Sema fanyia kazi vitu ili vitokee. Kutiisha maana yake ni kushinda, na huwezi kushinda hadi pale utakapoingia vitani. Simply, ya kwanza ni kuzalisha, dhana ya kilimo. Ya pili kuongezeka, dhana ya kiasili. Ya tatu kujaza, pale ambapo pamepungua unajaza, lile ombwe unalijaza, alafu unapolijaza bila kuathiri kile kilichokuwa kimetunzwa. Ukishajaza sasa, hivyo ulivyovijaza vikutii kama wakili ambaye unasimama sehemu ya Mungu. Yeye amekuweka kama agent wa kusimamia vitu vyake, uvisimamie hivyo vitu, na unapovisimamia lazima uvitiishe. Sasa hapo ndiko mapambano yanapoanza, na ngoja nikuambie, hauwezi ukawa mtawala kama hujashinda vita. Ndio somo la kesho. Hauwezi ukawa mtawala kama hujashinda vita. Huwezi ukawa rais kama hujashinda vita. Na hii vita tuliyo nayo ni vita ambayo iko katika muktadha wa mambo mawili, kiroho na kimwili. Tupambane tupate vya kiroho, na hapo hapo tupambane kupata vya kimwili ili tuweze kutawala. Mungu awabariki sana. Wangapi wamenielewa? Zalisha. Ukishazalisha matokeo ni kuongezeka. Ukishaongezeka lazima upanuke, na ukishapanuka lazima ujaze, na ukishajaza, pambano kubwa ni kuvifanya hivyo vilivyojaa visiku overcome, bali wewe uweze kuvitiisha. Na ukishavitiisha, Mungu anasema mkatawale. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.